Bwana asifiwe. Basi tuingie katika neno la Bwana. Katika ibada hii anayenena ndiye mnenaji wako kwa ibada hii. Unaweza mshangilia Bwana Yesu. Amen. Ibada ya kwanza tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye amezungumza kuhusu ahadi za Mungu. Mungu ambaye hukamilisha ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikawa ibada nzuri ambayo imetubariki sana, upande wangu nimebarikiwa. Kwa hivyo na ibada hii tunaamini ya kwamba Mungu pia yuko nasi ili atubariki. Neno lake ni nguvu kwetu, neno lake ni chakula, na neno lake ni ushindi katika maisha yako kama Mkristo ama mwaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaendelea katika msimu ambao tunakumbuka kuhusu upendo wa Mungu ambao Mungu aliudhihirisha kwa ulimwengu kwa kumtoa mwanawe kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa msimu huo kwa kumbukumbu hizo za kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Amen. Hata kama kalenda za wengine wanasema vitu tofauti, lakini kile kitu muhimu ambacho tunataka ukifurahie ni kwamba upendo wa Mungu kwetu ni wa kweli. Amen. Bwana asifiwe. Na title ya ujumbe wetu wa leo nimeandika Pendo la Mungu Kwetu. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe wetu ambao Bwana atatusaidia tukaushiriki ujumbe huu ama tukashiriki neno hilo kwa ibada hii. Pendo la Mungu kwetu. Kwa ajili hii ya kumtoa mwanawe kwa ajili yetu. Hilo ndilo pendo ambalo Mungu amelidhihirisha kwetu. Na tunafurahia upendo huo. Na tumeliona pendo hilo likiwa la maana kwetu. Kwa maana Mungu alivyoupenda ulimwengu, hakupenda ulimwengu tu, lakini alimpenda mwanadamu. Kando na udhaifu wa mwanadamu, kando na manyonge na malana, na nguvu za giza zilikuwa zimemseta mwanadamu, lakini kupitia upendo huu wa Mungu kutupenda, ametukirimia wokovu, ametukirimia amani, ametukirimia msamaha wa dhambi. Kupitia upendo huo ambao umeuleta kwetu, ambao umedhihirika kwetu kama mtu anayesimama. Pendo la Mungu lilidhihirika kwetu kama mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Huyo mtoto alikuwa ni neno la Mungu ambalo liliingia katika tumbo la yule bikira na akazaliwa mwana. Amen. Kwa hivyo ile pendo la Baba limegeuka, lilifanyika kuwa mwili, likatokea, tukaishi, likaishi kama mwanadamu katika ulimwengu huu, kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu, akajifanya mwanadamu ili aishi pamoja na wanadamu. Amen. Bwana asifiwe. Na kwa upendo huo basi nasi leo tumeokolewa, tunaitwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Naomba tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Isaya. Isaya mlango wa 9. Ni maneno ambayo tumeyazoea, lakini ni muhimu sana tuwe siku ama muda kama huu tunayakumbuka. Roho Mtakatifu atusaidie kuyakumbuka ndio tujue maana ya wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma kitabu cha Isaya mlango wa 9 mstari wa 6. Pastor Gideon atatusaidia kusoma. Tusome huo mstari ama hilo fungu moja, na Bwana atatusaidia, tutaendelea baadaye huko mbele.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamme, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Aha. Amen. Bwana asifiwe.
Maana ni kwa ajili yetu ndio mtoto amezaliwa. Huyu ni nabii alikuwa anatabiri kabla Yesu kuzaliwa. Siku za nabii Isaya, Yesu alikuwa hajazaliwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu anatabiri ya kana kwamba ameshazaliwa. Najua vitu katika ulimwengu wa roho vinapoonekana, vinaonekana ni kana kwamba vimeshatendeka, ujue vitatendeka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hapo ya kwamba ni kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Na mtoto mwanamume huyu ambaye tumepewa, alikuwa anatabiriwa na Isaya ya kwamba tumepewa mtoto mwanamume huyu ambao uweza wa kifalme utakuwa juu yake. Mtoto huyu atakuwa ni mshauri wa ajabu. Mtoto huyu atakuwa ni Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele. Mtoto huyu atakuwa ni mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha anapokuja alikuwa anatabiri ya kwamba akija mtoto huyu kuzaliwa, amen, atakuwa ni ule uweza wa kiungu wa kifalme ambao unautangaza ya kwamba utakuwa mabegani mwake. Uweza wa kifalme unapokaa ndani ya mtu, anapotembea na watu, kuna nguvu zingine za falme zingine ambazo hazitaweza kutawala huyu mtu. Bwana asifiwe. Kwa maana kuna uweza wa kifalme, na ni uweza wa kifalme, ufalme wa mbinguni. Amen. Ukiwa mabegani mwake, unatangazwa ya kwamba mtoto huyu uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Na uwezo wa kifalme huu utakuwa kwa wale watakaompokea huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa nini hakufanywa mtoto wa kike? Bwana asifiwe sana. Mtoto wa kike pia si ni mzuri, lakini kwa nini ni wa kiume? Amina. Kwa maana kuna uwezo fulani ambao uko juu ya mtoto wa kiume ambapo mtoto wa kike hawezi. Amina. Kuna uwezo tofauti, na ule uwezo wa kiungu ukiwa juu ya mtoto huyo anaitwa mtoto mwanamume, ataubeba huo uweza wa kiungu. Amen. Ikiwa Mungu ni baba yetu na kuna huyo mtoto ambaye amezaliwa amebeba ule uungu wote katika mabega yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akawa na tangazo ya kwamba amezaliwa. Alikuwa na tangazo kwamba amezaliwa, lakini alikuwa anatabiriwa atazaliwa, lakini tayari anaisema kana kwamba imeshatendeka. Maana ikitendeka katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa asili inatokezea haraka. Amen. Kwa hivyo mtoto ambaye alikuwa anatangazwa na nabii Isaya ya kwamba atazaliwa, mtoto huyu alikuwa ni Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Yesu ndiye pendo la Baba katika maisha yetu. Amen. Yesu tunapompokea, tunapomkubali, ni ule upendo wa Baba ambao umedhihirika kwetu kwa njia ya mtu anakaa binadamu, lakini ni upendo wa Baba kwetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa ni pendo la Baba, kuna ile nguvu ya Baba, ya Mungu Mwenyezi iko juu yake. Amen. Na ikiwa hiyo nguvu ya Baba ama nguvu ya kifalme, ufalme wa Mungu ukiwa maishani mwetu, uweza huo wa kifalme utaendelea kukushikilia na kukuweka mahali ambapo nguvu zingine hazitaweza kukunyanyasa. Iwapo nguvu hii umeikubali, umeipa nafasi, inamiliki maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mnashikwa na njaa? Mnasikiliza? Basi nitatiwa moyo kama nikisema haleluya mnasema amina. Si ndio? Ndio nitajua kama hamjalala na hamna njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Haleluya. Mwana ambaye amezaliwa ama alitangazwa atazaliwa, ati kuna nguvu ya kifalme itakuwa mabegani mwake.
Hiyo nguvu ya kifalme ambayo ilikuwa inakaa mabegani mwa Bwana Yesu, hiyo inampatia huo uwezo hata anapokuja kubeba msalaba ambao ni makosa ya mwanadamu. Nguvu hiyo atakayeiamini, atakapotembea naye huyo Yesu, nguvu hiyo itamsaidia naye kushinda. Amen. Bwana asifiwe. Nguvu hiyo itapata kukusongeza karibu na Baba. Nguvu hiyo itakusamehe, utasikia umesamehewa makosa yako. Maana anasema unapoendelea kusema hiyo nguvu ya kifalme itakuwa mabegani mwake. Nguvu hiyo ilikuwa imeachiliwa ili ije bebe laana za wanadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika mabega yake Yesu alipobeba msalaba, alikuwa anabeba laana zetu. Na anapobeba laana zetu, tutatembea katika uhuru. Hatutatembea katika laana tena, hatutatembea katika kufungwa tena, maana yeye alizibeba laana zetu, alibeba kushindwa kwetu. Tutatembea katika ushindi, maana uweza wa kifalme uko mabegani mwake, na aliye na huo uwezo wa kifalme yuko ndani yako, na akiwa ndani yako utatembea kwa maisha ya kushinda kila siku kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mwana huyu aliyezaliwa jameni, anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Nguvu hiyo ya kifalme na huo roho ya ushauri anapokaa ndani yako, atakuwa na kushauri kila siku jinsi ya kutembea katika mapenzi ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Ikiwa ni mshauri wa ajabu, atakushauri utembee katika njia mpendezayo Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ataitwa mshauri, ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Amina. Mfalme wa amani. Yani kama akipata nafasi maishani mwa mtu huyu mfalme wa amani, analeta amani mahali ambapo hapana amani. Haleluya. Anakuwa ni amani yako, anakupatia amani mahali ambapo nasikia kumekoseka amani. Yeye anapopata nafasi ya kutawala, ya kumiliki maisha huyu mtu aliyekosa amani, anapata amani. Haleluya. Kwa hivyo tuna nafasi jameni ya kujua ya kwamba huyu mwana aliyezaliwa, aliyetangazwa, aliyetabiriwa anazaliwa, alikuwa anakuja kukamilisha pendo la Mungu katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu aliyekosa amani akapata amani. Mwanadamu aliyekuwa chini ya laana, yeye anapokuja na ule uweza wa kifalme anaondoa laana zote katika maisha ya mtu. Mwanadamu anaishi maisha ya kushinda, maisha ya kuendelea, si maisha ya kukandamizwa na laana za ukoo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapokuwa na kumbukumbu hizi jameni, wana wa Mungu, tunakumbuka haya yote ambayo Mungu ameyawaza kwa ajili yetu. Amen. Ndiposa kwa ajili yetu amezaliwa, na alipozaliwa basi haya mambo yote ambayo yako mabegani mwake, hayo ni yetu sisi ambao tunampokea Bwana Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani Baba wa milele, wa mfalme wa amani, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu. Kwa hivyo hizo nguvu za kiungu zinapokaa ndani yetu zitatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ni mshauri wa ajabu, atakuwa na muda akipata nafasi maishani mwa mtu, atakuwa na kushauri. Amina. Bwana asifiwe. Hautajisikia upweke kwa maana unaye mshauri wa ajabu. Hutajisikia kunyanyasika ama kusetwa kimawazo, maana kuna mshauri wa ajabu ambaye anazungumza nawe usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunampenda mshauri huyu ambaye ni Roho Mtakatifu ndani ya Yesu, ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuna nafasi ya kumshukuru Mungu kwa kutujalia upendo huu, kuudhihirisha kwetu kwa njia ya mwanawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni neno la Baba kwetu.
Yesu ni nuru kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Baba lilibadilika likawa mwili likae nasi. Amen. Na likawa nuru, likaja likang'aa katika maisha ya mtu ambaye alikuwa anatembea katika giza. Amen. Tusome kitabu cha Yohana mlango wa kwanza. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ndiyo pastor, some.
Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Ndiyo. Ehe. Haleluya. Endelea.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Ehe. Endelea. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Endelea mpaka 14 hapo.
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Aha. Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ati kulikuwa na nuru na nuru halisi. Kwa hivyo pengine kulikuwa na nuru zingine ambazo hazikuwa ile halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nuru hii ni mtu. Maana ati nuru hiyo ndio imtiayo mtu. Anasema nuru hiyo imtiaye mtu nuru ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nuru hii ambayo inamtia mtu nuru tena ndani yake, nuru hii ni Yesu ambaye ndiye nuru. Amen. Ambapo alipokuja katika ulimwengu kulipokuwa na giza, nuru ikipatikana. Maana alikuweko kabla. Bwana Yesu asifiwe. Alikuweko kabla, maana ndiye alikuwa pamoja na Baba, wakisema pale ambapo ulimwengu ambao ulikuwa unaonekana ni maji kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko ikasema ya kwamba ukisoma hapo mwanzo, ati kunayo roho ikakaa juu ya uso wa maji. Alafu hiyo nuru ama hiyo roho iliyokaa juu ya uso wa maji ikatengeneza maumbile. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ilipokuja hiyo katika huo uso wa maji, hiyo roho ya Mungu ilipokaa juu ya uso wa maji, kukaanza kuumbika, kukaonekana sasa haya maji yanaweza yakagawanywa yawe upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nuru tena ikagawanya iwe siku ya mchana na iwe siku ya usiku ama ya jioni, kupitia hii roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ndiyo ile nuru ambayo ilikaa juu ya uso wa maji ikatengeneza maumbile. Sema maumbile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo roho hii ambaye ni neno la Baba likiwa ndani ya maisha ya mtu, hiyo nuru hiyo inamtia mtu nuru ndani yake, ambapo inapokaa kumtengeneza huyu mtu kupata nuru, inamtenga na vitu vya giza, vitakuwa mbali na huyu mtu mwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Maana nuru hii jameni ni Yesu Kristo, ndiye nuru ya Baba iliyotuma kukaa katikati yetu, kukaa ndani yetu, ili ilete maumbile ya kufanya mtu huyu anatembea katika nuru, aonekane nuru ya Mungu inakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na anasema basi katika nuru hiyo, huyu aliyekuja akawa anakaa kwa hawa watu, alikuja kwa watu wao. Kwa maana alikuwa anaonekana, kwa maana alizaliwa na mwanamke wa Kiyahudi, akaonekana awajie Wayahudi. Lakini maandiko inasemaje? Ya kwamba alikuja kwake, lakini wale waliokuwa kama ni wake hawakumpokea, bali wale waliompokea, Bwana Yesu asifiwe, akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ni kina nani hao? Ni wale waliaminio jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uweza huu wa Kristo ulipokuja katika maisha yetu umetutengeneza. Bwana asifiwe. Umetufanya nasi tukaiona hiyo nuru, na katika hiyo nuru ambayo tumeiona, katika hiyo nuru ikatusongeza tuonekane sisi ni wana wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika nuru hii imetufanya sisi kuwa watoto wa Mungu, ama nuru hii imemzalia Mungu wana waonekane wana wa Mungu waliozaliwa si kwa damu, haleluya, bali walizaliwa kwa Mungu. Mungu ndiye aliyetuzaa. Kwa maana kumbe huyu Yesu ni neno la Baba ambalo limefanyika mwili likaja likakaa kwetu. Haleluya. Kwa hivyo nasi saa hii tunaitwa wana wa Mungu. Yesu alipomtii Baba akaja kama neno likakaa ndani ya tumbo la mwanamke. Hilo neno likaumbika likawa mwili, likazaliwa, likaonekana mtoto. Na mtoto huyu maandiko inasema ya kwamba nguvu ya kifalme ilikuwa mabegani mwake. Haleluya. Na huo uweza huo wa kifalme ambao uko mabegani mwake, uwezo huo ndio umetusaidia, umetufanya sisi tunaitwa watoto wa Mungu. Haleluya. Tuliozaliwa si kwa damu na nyama, lakini ni kwa Mungu, ni kwa neno la Mungu tumezaliwa, tumefanywa kuitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu amekuja ili akafanye nini? Akamfanyie Baba, akamzalie Baba wana ambao wataitwa wana wa Mungu, wanaoitwa kwa jina la Bwana. Hao ni wana wa Mungu na ni wale ambao wanaliamini jina lake. Huyu akaja akakaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi tukafanyika watoto wa Mungu, naye akaja akakaa kwetu. Tena ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye nuru ya Baba kwetu. Amina. Ndiye aliyemzalia Baba wana wengi. Tunaitwa wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo, ambaye alikuja akazaliwa kwa njia kama ya mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu pamoja na mwanadamu. Mungu azaliwe na maumbile kama mtu, ili huyu mtu ambaye alikuwa amepotea akapate kumpokea, akapate kumleta karibu na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi ikiwa huyo amekuja akawa anaitwa mwana-kondoo, Yohana akamuona akamuita mwana-kondoo wa Mungu. Tusome mstari wa 29. Mstari wa 29. Kwa hiyo Yohana 1, tusome mstari wa 29.
Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu huyu amekuja akamzalia Mungu wana. Tunaitwa wana wa Mungu kwa ajili ya Yesu kuja kuingia maishani ya mwanadamu, ama akaingia kwa mwanadamu akaonekana ni mtu ama ni Mungu ambaye amevaa mwili wa mwanadamu, ili akafanya nini? Akampate mwanadamu aliyepotea. Yohana akasema alipomuona akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu ni neno la Baba. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni nuru katika ulimwengu. Anapoingia katika maisha ya mwanadamu, anatembea kwa maisha, anaona mazuri ni yapi, mabaya ni yapi. Anatoka katika giza, anaingia katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Yesu huyo tena akiwa yeye ndiye kumbe anaweza kuichukua dhambi ya ulimwengu wote kama mwana-kondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu wote. Jameni, huyo ndiye Mungu amempeana kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kama huu tunapokumbuka kumbukumbu za Christmas, tunakumbuka upendo wa Mungu kwa ajili yetu.
Alivyotupenda, alivyomtuma mwanawe kwa ajili yetu, na kumbe amemtuma kwetu ili si aondoe nuru tu, aondoe giza tu kwetu, lakini katika yeye ulimwengu ukapate kuokolewa, akabebe maovu yetu kama mwana-kondoo ambaye alikuja achinjwe ama uwawe kwa nafasi ya mtu mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Yesu amekuja kuchukua nafasi ya dhambi ya mwanadamu, ili mwanadamu yule ambaye alikuwa amekosa, ameishi katika uovu, ameishi katika makosa, anapomkubali Bwana Yesu aliye ambaye ni kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu wote, mwanadamu anapomwendea, anapomjia Bwana Yesu anapata msamaha na ondoleo la dhambi zake. Haleluya. Kwa hivyo tunasemaje? Tunasema Yesu ni kipatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mpatanishi kwa mwanadamu na Mungu, ambaye mwanadamu alikuwa ameenda mbali na Mungu, lakini Yesu alipokuja amemfanya mwanadamu akamsongeza karibu, akamtakasa kwa damu yake, akamfanya aitwe mwana wa Mungu. Na ikiwa ni mwana wa Mungu, basi Mungu hana budi kufanya nini? Kujipeana kwa ajili ya huyu mtoto wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ushindi unakuwa ni hakika kwa Mkristo ambaye amempokea Bwana Yesu. Amen. Kama amepata ondoleo la dhambi zako, ushindi wa kila siku ni wako kama mwana wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wewe haukuzaliwa tu kwa damu na nyama, ama haukuzaliwa kwa mapenzi ya watu, lakini ni kwa Mungu, ni kwa ajili ya Mungu amekufanya wewe uitwe mwana na umepatanishwa na Baba. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Upendo huu wa Mungu ni dhahiri kwetu kwa jinsi ya ajabu, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena Yesu ni mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Yaani Yesu ndiye amelikamilisha pendo la Baba kwetu. Amen. Tusome kitabu cha Yohana, ni maandiko ambayo umeyazoea, lakini ni lazima tusome kwa sababu huu ni wakati ambapo unastahili kujua upendo wa Mungu kwako umedhihirika kwa njia gani, ili uendelee, usiwe na Ukristo ambao umechakaa, ufanywe upya kila siku, maana unalifanya, unalielewa pendo la Mungu juu ya maisha yako kama mwana wa Mungu. Yohana 3:16, tasoma mpaka 18. Sema mama leo anaturisha Sunday school. Ni vizuri ujue pendo wa Mungu kwako, ujue kusudi la Mungu maishani mwako kama mwana wa Mungu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Ndio. Ehe.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Aaminiye yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Ehe. Ehe. Amen. Amina.
Amen.
Amwaminie yeye hahukumiwi. Kwa sababu gani? Huyu ndiye amekuja kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Ukimwamini Bwana Yesu, ile hukumu ya adhabu ambayo ilikuwa imewekewa wanadamu wenye dhambi haitakuwa juu yako, maana yeye aliyabeba makosa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabeba dhambi zako, akaenda nazo pale mtini, maana yeye ndiye yule mwanakondoo aliyetolewa kwa ajili ya makosa ya mwanadamu, kwa makosa ya ulimwengu, kwa makosa ya binadamu, laana zilizokuwa zinakandamiza watu. Yeye alipokuja hapa ulimwenguni, Bwana Yesu alichukua laana hizo zote kupitia msalaba. Haleluya. Kwa hivyo hii inatuonyesha ya kwamba Yesu alikuja kuthibitisha, kuonyesha dhahiri upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunasema hicho kitabu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya mwanadamu, ili kila amwaminie asipotee Awe na uzima wa milele, na amwaminie yeye hahukumiwi. Bwana asifiwe. Moyo wako upende kumwamini Yesu siku baada ya siku. Penda kumwamini Bwana Yesu, penda kumkaribisha Yesu maishani mwako, atembee nawe ili akusaidie siku ambayo wewe mwenyewe huwezi kujishindia, huwezi kupata ushindi, lakini yeye akitembea nawe unapata ushindi, unapata uzima. Amen. Na hutapata hukumu, maana Yesu anapokuja anaiondoa hiyo hukumu ya dhambi ndani yako. Haleluya. Uzima huu wa milele ambao ameutangaza ni kwamba ile sheria ya mauti itakuwa haikufungi tena, maana ameiondoa. Amen. Bwana asifiwe. Sheria ya mauti ni nini? Si ni dhambi. Na kiwa yeye ameifia dhambi na umemkubali huyo ambaye ni ondoleo la dhambi yako ama dhambi zetu, unatembea katika usafi na uzima wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapomwamini Bwana Yesu akikaa maishani mwako, aliye mfalme wa amani, aliye mshauri wa ajabu, atakusaidia kutembea katika njia ya uzima, njia ya ushindi. Hautatembea katika njia ya mauti. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaushangilia wakati na msimu kama huu ambapo tunajua kunalo kumbukumbu la kuzaliwa kwa Yesu, ambaye ndiye ameleta amani, ameleta msamaha, ndiye mwanakondoo wa Mungu ambaye amekuja kuondoa dhambi za ulimwengu wote. Dhambi ya ulimwengu imebebwa na watu, lakini yeye amekuja akibeba uweza wa kifalme, uwezao kuondoa laana katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapomwamini Mungu, unapomwamini Bwana Yesu, hukumu ya adhabu haitakuwa juu yako. Amen. Maana hukumu ya adhabu itamwangukia yule ambaye anatembea katika sheria ya mauti, ambayo ni sheria ya dhambi. Lakini unapokuja kuongozwa na Bwana Yesu, unaongozwa katika kweli yote. Amen. Bwana asifiwe. Na kweli hiyo ambayo Yesu anakuja kuitangaza na utatembea nayo hiyo kweli yote, itakusaidia kutembea katika maisha ya ushindi kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea katika maisha ya ushindi kwa maana wewe ni mwana wa Mungu. Maana umeliamini jina lake Yesu ambaye ni mwana pekee wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu wote. Kwa hivyo hukumu ya adhabu haitakuwa juu yake yule anayemwamini Bwana Yesu. Amen. Tena tunamuona huyu Yesu tena. Ni Mungu aliyekuja kwetu kwa namna ya mwili. Amen. Tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa kwanza. Soma kuanzia mstari wa 22 hadi 23. Tuone Yesu ni Mungu aliyekuja kwa namna ya mwili wa mwanadamu. 22 fungu na 23. Sasa tusaidie kusoma Pastor, na Bwana atatubariki.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Ehe. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yanaendelea kukamilika maneno ya nabii kwa wale ambao walikuwa wameyasikia. Sasa hapa yanakamilishwa, yanakamilika ya kwamba kumbe kutakuwa na yule bikira aliyetabiriwa ya kwamba atachukua mimba na atazaa, na mwana huyo atakayezaliwa ataitwa jina lake nini? Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Yani huyu Yesu ni Mungu pamoja na mwanadamu. Alikubali Bwana Yesu abebe maumbile ya kimwanadamu, lakini ni Mungu ambaye alikuwa anataka aje kae na mwanadamu ili afanye nini? Amsaidie mwanadamu kutembea katika maisha ya ushindi kama mwana wa Mungu.
Amen. Kwa hivyo huyu Yesu ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Wakati ambapo unajisikia unakosa, hauna mtu wa karibu, kumbuka ya kwamba huyo Yesu aliye ndani yako ni Mungu pamoja nao. Amen. Tena ni Baba wa milele, tena ni mfalme wa amani, tena ni mshauri wa ajabu, tena kuna uweza wa kifalme ambao unakaa katika mabega yake, na ufalme huo na uweza huo unapokaa ndani yake, uko juu ya Yesu, huo uweza wa kifalme, na Yesu yuko ndani yako. Na ikiwa Yesu yuko ndani yako, unajua ya kwamba ushindi ni hakika. Haleluya. Maana kuna yule mwenye nguvu si za kawaida, nguvu za kifalme, nguvu za kiwana wa Mungu iko ndani yangu. Kwa hivyo nina uhakika ya kushinda, nina hakika ya kutembea katika maisha ya amani, maana tayari anaitwa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Sasa unajisikia huna baba karibu, ujue kuna Baba wa milele anakaa pamoja nawe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa Roho Mtakatifu ambaye hukumbusha watu maneno na maandiko. Roho Mtakatifu anakukumbusha maandiko ambayo kuna neno la Mungu linazungumza kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na wakati nilipitiwa na maneno magumu sana na nikalia. Saa ile nalia chumbani kwangu, nimefunga mlango vizuri, kalia mpaka nikalala hapo chini. Kaambia Mungu, unajua mimi baba yangu ulichukua, alikuwa ananipenda sana huyo baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watoto wasichana wanapendwa na baba yao sana. Alafu mimi ndio kwa first born. Alafu tunafanana na huyo baba yangu, atakuwa na nywele zinafika hapa hivi. Kama mwanangu Ngao anafanana na baba yangu kimpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Alafu namwambia huyo Mungu, sasa huyo Mungu, huyo baba yangu ukamwondoa. Kwa mshauri wangu mzuri wa kuniombea, intercessor wa nguvu mzee John Mvuri, ukamuondoa. Alafu sasa ukaja tena ukaondoa mpendo wangu ambaye alikuwa my trainer, eh? Sasa yani Mungu ulikuwa umenipanga aje? Basi nikalia. Alafu hilo andiko likaja, ujue kuna yeye Baba wa milele. Haleluya. Haleluya. Huyo ni mfalme wa amani, yuko karibu na wewe. Tena huyo ni mshauri wa ajabu, ataenda kuzungumza nawe. Kwa hivyo machozi yakapungua. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimekumbushwa kwamba kuna Baba wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye anakaa karibu nami kila siku. Kama huyu mpenzi ameenda, kuna Baba wa milele, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, anatembea na mimi, anakaa na mimi. Saa ile nalia, ananishauri, ananiambia maneno, ninapata amani. Huyo mshauri ambaye ni Yesu Kristo, na Mungu amemwachilia aje akae nasi hata milele. Alipokuja kwa watu wao wakamkataa, lakini anasema wote waliompokea huyo mwana ambaye uweza wa kifalme huko mabegani mwake, hao waliompokea wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ni kina nani hao? Wamwaminio Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Wanapata mfariji, wanapata mshauri, wanapata mwalimu, wanapata Mungu mwenye nguvu anayebeba mashida zao, anayebeba magonjwa yao, anayebeba kuugua kwao. Maana anasema yeye ni yule ambaye analijua sikitiko, naye anayekuja akiwa anajua sikitiko anakuwa karibu nawe, ili unaposikitika asikia na kukumbatia. Anakuambia Baba wa milele yuko hapa, mshauri wa ajabu yuko hapa, Mungu mwenye nguvu yuko hapa, Baba wa milele yuko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mtu kama mimi, maswali hapo yanapokujia kama hayo, sikia hiyo sauti ya neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani nilikuwa nauliza Mungu maswali mingi ya kijinga tu, swali ya kijinga tu, lakini Roho Mtakatifu ni mzuri, maana hana fitina.
Haendi kusengenya kwa mama mchungaji, akwambia sikiliza, haitu maswali anasema mchungaji wako. Haendi kuambia mtu, anasikiliza maswali yangu ya kijinga, alafu ananishauri. Haleluya. Na kwa maana ni mfalme wa amani, anatia amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ni mshauri wa ajabu, ananishauri. Ninasikia kuendelea, maana nimejua kunaye aliyezaliwa kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Mungu mwenye nguvu jamani ni Bwana Yesu aliyekuja kwa namna ya mwili ili akutane na mwanadamu mwenye mwili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akipata mwanadamu mwenye kushindwa, akipata mwanadamu anayelalamika, anakuwa karibu na yeye, anamtia matumaini. Mwambia usijali, usiogope, niko hapa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wakati mzuri jameni wa kukumbuka kumbukumbu la upendo wa Mungu kwetu. Mungu alitupenda na upendo usiokoma. Bwana asifiwe. Upendo wa Mungu kwetu ni upendo wa kudumu. Amen. Si kama wa binadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wa mwanadamu unaenda sangine na seasons. Haleluya. Wakati uko shepu hii unapendwa, wakati shepu imeharibika unaangaliwa hivi. Lakini upendo wa Mungu ni tofauti. Hauangalii. Miguu imepoteza lining. Haleluya. Shepu imepotea, huwezi vaa skati vizuri. Bado Mungu anakupenda. Ndiposa anasema niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Baba kwetu jameni ni wa ajabu. Upendo wa Mungu ni upendo usiopimika. Ndiposa unaitwa pendo agape, upendo usiokoma, upendo usiolinganishwa, upendo usio na kikomo wala seasons. Haleluya. Kwa hivyo Yesu ni pendo la Baba kwetu. Amen. Haleluya. Na ni Mungu ambaye amevaa mwili wa mwanadamu aje akae na mwanadamu. Amen. Alisikia kuchoka. Bwana asifiwe. Ndiposa siku moja akalala kwa dau. Wanafunzi wakasema, Bwana, hauoni ni kitu tunaangamia? Sasa alikuwa amevaa mwili wa mtu, anachoka, ana njaa, anahisi njaa. Yaani kila kitu ambacho mwanadamu alikuwa anakipata, Yesu alikipata. Kwa maana alivaa mwili wa mtu, lakini ni Mungu pamoja na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakati ambapo anasikia kulia na uchungu, naye aliusikia. Haleluya. Na akijua kabisa yeye ni Mungu na ni nuru ile halisi ambayo inapokaa ndani ya maisha mtu hati inamtia mtu nuru. Amen. Lakini alikuja akavaa mwili wa mwanadamu ili wakati mwanadamu anapolia maisha yamekuwaje, hata yeye naye alitembea kwa jangwa mahali parefu. Amina. Bwana asifiwe. Anatembea kwa jangwa mahali parefu, mahali ambapo tena hana maji ya kunywa, midomo imekauka. Bwana asifiwe sana. Apate kupata kile mwanadamu anachokipata, akipate, akibebe kwa mwili wake, ili wakati mwanadamu anapomjia anahisi yale ambayo alikuwa anakutana nayo, hata huyo anakutana nayo, anaachilia hiyo rehema ya Mungu juu ya huyo mtu. Amen. Anaachilia hiyo amani ya Mungu juu ya huyo mtu, kwa sababu aliubeba mwili wa mwanadamu. Yaani Mungu, Yesu ni Mungu pamoja nasi. Ndiposa ni Emanueli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu jameni, tunapokaribia kusherekea sikukuu za Krismasi, tunajua ya kwamba ni Mungu aliudhihirisha upendo wake kwa mwanadamu. Nasi hatuna budi kumpenda Mungu, na kama tunampenda Mungu tutawapenda wengine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alitupenda, nasi imetubidi kufanya nini? Tuwapende wengine. Haleluya. Tuonyeshe watu huo upendo wa Mungu katika maisha yao. Amina. Bwana asifiwe. Na kama upendo ni kupeana, maana Mungu alimpenda mwanadamu akampeana Yesu kwa ajili yetu. Upendo utakugharimu kupeana hata wewe kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Upendo huo tumezaliwa kwa pendo la namna hiyo. Na kama tumezaliwa kwa pendo la namna hiyo, tulionyeshe kwa ulimwengu ili ulimwengu upate kujua sisi ni watoto wa Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana, Yohana yule aliishi akawa mzee kabisa, akasema jameni, na tupendane, maana pendo linatoka kwa Mungu. Na yule asiyependa huyo hamjui Mungu na wala hakuzaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama Mungu ametupenda, nasi tupendane, tuwapende wengine. Amen. Tulikumbatie ne pendo la Baba, tuligawe kwa ulimwengu. Tuwaonyeshe huo pendo, wanadamu wapate kumpenda Mungu wetu, kwa maana Mungu aliwapenda, alitupenda. Na kama alitupenda, upendo huo tuonyeshe kwa ulimwengu wote, watu wote wampende Mungu wetu kupitia sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno hili jameni lisiondoke ndani ya moyo wako, ya kwamba msimu kama huu ni msimu ambao unatukumbusha pendo la Mungu kwetu. Mungu akaja kwetu, akauvaa mwili wa mwanadamu ili amfikie mwanadamu yeyote, aliye juu, aliye chini, akafikiwe na pendo hili. Na si kwa maana tumezaliwa na yeye, na si kwa damu tu, bali kwa nguvu zake, kwa upendo wake. Pendo hilo tulidhihirishe kwa wengine. Amen. Watu wamuone Mungu, watu wampende Mungu kama tulivyopendwa na Mungu. Naomba tusimame. Asante Yesu, asante Yesu. Nyosha mikono yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, naomba unisaidie ili pendo hili ambalo umelipenda nalo likaendelee, nikalionyeshe kwa ulimwengu, na siku baada ya siku pendo hilo linaponena ndani yangu, Bwana, nami nitanena kwa wengine ambao wamekosa matumaini, waliokosa amani, ninene amani, maana wewe ni mfalme wa amani. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Taachilia hizo nguvu ziweza kumsaidia mwanadamu kutoka kwa hali ya kushindwa, zikaweze kumsimamisha na kuona ukuu wa Mungu, kuona upendo wa Mungu katika maisha yake. Nyosha mikono yako kwa Bwana, mwambie Bwana, naomba unisaidie wakati huu, ili nuru hiyo ulioiachilia, maana ulikuja kama nuru ya Mungu katika maisha ya mwanadamu, nuru hiyo nami Bwana wacha ikapate kuangaza katika maisha ya wanadamu, katika maisha ya watu ambao wameshindwa, watu ambao wamefungwa, wakaione nuru, wakaondokewe na giza. Maana giza linapomkandamiza mwanadamu haoni njia wala haoni matumaini, lakini nuru hii ya wokovu ikiwafikia, wataiona njia, watamuona Yesu akiwa ndiwe njia na kweli na uzima, watamuona Yesu akiwa ndiye Baba wa milele na amekuja akae nasi. Hili wakati ambapo umejisikia kukosa, wakati ambapo unahisi umekosa upendo wa Baba, ukahisi upendo wa Mungu unaokupenda, unaokupendelea, unaokusaidia. Haleluya! Oh, Bwana ubarikiwe, Bwana utukuzwe, Bwana uhimidiwe, maana wewe ni Mungu pamoja nasi. Pokea heshima Bwana, pokea utukufu Mungu wetu. Asante kwa upendo wako ambao Bwana umetuonyesha sisi wanadamu kwa kumtuma mwanao wa pekee kuja kukaa kwetu, ili anapokaa kwetu Bwana akapate kujua yale tunayoyapitia, akapate kuyajua yale yanayotuumiza, ndiposa akapate kutuhurumia. Bwana twakushukuru kwa upendo huo juu ya maisha yetu. Bwana tunakushukuru kwa kutupenda na kutujali jinsi ya ajabu. Katika jina la Yesu naomba Bwana neema yako ukaiachilie kwetu kwa wakati kama huu. Kuna wale ambao wanajisikia kuachwa, kuna wale wanajisikia kupungukiwa. Bwana wacha ukawakaribie kwa wakati kama huu kwa upendo wa ajabu. Bwana ukawakaribie kwa mkono uwezao kuwainua. Bwana ukawakaribie wakasiye kukumbatiwa na wewe, maana ndiwe Baba wa milele uwezaye kushughulika na maisha kila mmoja wetu kama Baba wezavyo kushughulikia maisha watoto wake. Wewe Bwana Yesu ambaye umebeba maumbile ya Baba na ukaja kukaa kwetu, tujalie Bwana Katika jina la Yesu, tukahisi upendo wako, tukahisi kupendwa nawe, tukahisi kuinuliwa nawe, tukahisi Bwana ukitusaidia, maana katika mabega yako umebeba uweza wa kifalme. Bwana, uweza huo ukatuwezeshe kushinda siku baada ya siku, uweza huo ukatuwezeshe kutembea kama watoto wa Mungu katika jina la Yesu, ambapo nguvu za giza hazitaweza kushambulia maisha yetu, bali uwepo wako na nguvu zako Bwana zitatamalaki maishani mwetu katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana kupenda, katusaidie kupenda Bwana kama wewe ulivyotupenda. Wacha upendo huo Bwana unapojaa maishani mwetu, tukawapende wengine, tukawaonyeshe upendo huo, ndiposa Bwana wakapate amani, wakapate ushindi, wakasikie kuhifadhiwa na wewe katika jina la Yesu. Maana unapoachilia upendo huo, oh Bwana, watu wataona na ulimwengu utajua ya kwamba sisi ni watoto wako, na kwa maana tu watoto wako Bwana utatupa nguvu ya kuweza kuwashikilia wengine, ya kuweza kuwainua wengine ambao wameshindwa maishani mwao katika jina la Yesu. Wacha uweza huo ukatamalaki maishani mwa kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, ubarikiwe, utukuzwe Mungu mwema, maana wewe ni mfalme wa ajabu, maana wewe ni Baba wa milele, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Nguvu zako Bwana zikatamalaki maishani mwetu, zikatamalaki mioyo yetu, zikatamalaki maisha yetu ya kila siku katika jina la Yesu. Na kama ulikuja kama mwana-kondoo wa Mungu uliyebeba laana zetu, Bwana, hatuna haki ya kutembea katika laana, maana wewe ulichukua laana yetu ukaigongomea mtini, ili sisi tunaokuamini tukatembee katika uhuru, tukatembee katika usafi, tukatembee Bwana tukiwa na uzima utokao kwako katika jina la Yesu. Kwa hivyo hakuna nguvu za laana zitakazokandamiza maisha yetu, maana damu ya Yesu Kristo imetuondolea laana, imetuondolea kila chochote kiovu, unatufanya kutembea maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakupenda, tunakutukuza Yesu kwa kukubali kuacha enzi kuja ulimwenguni kwa ajili yetu. Bwana, tunakubariki. Bwana, tunakushangilia. Bwana, tunakupa na sadaka ya makofi